Wa kuleta huduma muhimu karibu na milango yao. Kwa miaka mingi wenyeji wamekuwa wakilemewa na safari ndefu za kupata huduma za serikali, lakini sasa wanasema kwa sasa huduma hizo ziko karibu nao. Akihutubia wanahabari, Njoki amesema anatambua ugumu wa maisha wanaopitia wakazi hao, na akisema wamelalamika kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma, na kuongeza kuwa ataendelea kusisitiza huduma ziwe karibu na watu.
Sema asante kwa serikali kwa kuleta huduma ambao wamelete kutumia kupitia Huduma Center ya watu kupatiwa services ambao asiko hapa Mwea Sub County. Ile ingine nataka kushukuru Mheshimiwa Pamela WN ambao tumesaidia na yeye kuleta hapa huduma hii hapa, ambao watu wamekuja kupatiwa vitambulisho, wamekuja kupatiwa birth certificates, wamekuja kupatiwa registration of companies, wamekuja kupatiwa abstracts, wamekuja kupatiwa registrations of women groups and groups ambao hizi services ziko hapa.
Mimi nashukuru sana ni kwa sababu ya ofisi ya Women Rep ambayo imetuletea huduma hapa karibu katika kijiji chetu. Hakika tumesaidika kwa sababu tulikuwa tunaenda mbali, na sasa kila huduma ambayo inahitajika ifikie mwananchi imetufikia kwa njia nzuri sana. Hakika kama mimi nimesaidika na nimeshikwa vizuri sana na ofisi ambayo imetuma mahali hapa.
Siku ya leo tumeleta huduma mashinani. Mambo ambayo tunasema ni kuleta services ama huduma za kiserikali katika eneo hili la Embu County, Makima na pia sub county ya Mwea. Na ni kwa sababu watu wa kutoka Mwea na Makima wanatoka mbali sana wakienda hadi Embu Town ama Kiritiri kwa huduma tofauti za kiserikali. Na kupitia ofisi ya Mama County tukishirikiana na area MCA Mheshimiwa Nzangi, tukaona ni vizuri tulete huduma mashinani kwa sababu tutakuwa tumewapunguzia gharama nyingi na nauli kutoka area hii na kwenda hadi Huduma Center in Embu Town kupata huduma hizo za kiserikali. Na baadhi ya hizo ni kama ID mpya ama kureplace ile ilipotea, birth certificate, death certificate, mambo ya pension, mambo ya KRA na HELB, certificate of good conduct. Nikaona kupitia mpango huu wa huduma mashinani.